Let's now focus on the ongoing drought and its effects on communities. And tonight in Samburu, a herding community is being forced into a daily battle for the last remaining shallow wells along drying rivers. This is turning the search for water into a growing human-wildlife conflict with no end in sight. It has been months without rain and there are no signs of relief. Herders are clinging on to hope as they watch their livestock weaken by the day. KTN's Francis Ontomwa is on Drought Watch in Samburu and now files this report.
Joyce El Pasoroi has walked nearly 6 risky kilometers to reach this water point, having to dodge wild animals along the way. These shallow wells dug along River Laresoro are the only lifeline left for a community battling a drought crisis many say they have not seen in years. This is the only water source for both people and wildlife, and often that competition turns deadly.
Nimetoka Lerata, nimetoka saa 1:30 nikafika hapa saa 4. Nimekuja kuchota maji na punda kwa sababu huku ni mbali.
Every day, these men dig the shallow wells afresh, but each morning they find the elephants have used the water overnight and sealed the wells with mud, leaving the community with nothing. The animals are also destroying the remaining vegetation in their desperate search for food.
Ndovu ni wengi sana. Mimi kuchimba leo, yeye usiku anakuja kufunga. Kwa hivyo mambo ya kiangazi ni ngumu.
Kelvin Lelemoyong chairs the community grazing committee. He says disputes with neighboring communities are becoming frequent as herders cross into the contested grazing zones to save their livestock.
Sisi tunakuanga na dialogue ama forum. Tuko na forum ya intercounties. Tunalete watu ya Laisamis, watu ya Chari Ward na Shirab na watu ya Samburu. Tunalete wazee na pia kuna committee ambayo iko existing, na kazi ya hiyo committee ni kufanya mambo ya conflict resolution na pia kuomba nyasi wakati ya community moja inaishiwa na nyasi.
Even inside the Samburu National Reserve, wildlife is feeling the heat. River Ewaso Nyiro, which cuts through the conservation area, has run dry. Residents tell me at least 4 herders have been killed while trying to graze livestock inside nearby community conservancies where access is restricted. It is almost a familiar script here at the Samburu National Reserve and nearby conservancies that every time drought strikes, herders move into protected areas, and most of the time they run into conflict.
Wanyama wa porini saizi kama ndovu wanakosa pia hawa mahali ya kwenda kula nyasi, wanategemea hizi miti mrefu mrefu zenye at least ziko na nini yenye ziko green, inaenda inaangusha hizo mamiti. Tunapatana na hao kwa barabara tukienda malishoni ama tukikuja kushota pia hii maji.
Mvua ikinyesha pande ya Laikipia huko juu, Aberdares, Mount Kenya, maji nyingi sana inapita hii mto ya Ewaso Nyiro River. So kama county, kama serikali, tunafaa kutafuta mbinu ya kuharvest maji katika hili mto la Ewaso Nyiro, hata kama ni kutengeneza sand dams. Wakati hiyo maji mingi inapita, tunapampa hizo maji tunaweka kwa dams.
The drought has tightened its grip and the community knows the worst may still be ahead.
Hii ukame ikiendelea mwezi zingine 2 ama 3 kutakuwa kubaya sana.
Francis Ontomwa, KTN, Samburu.
Now, a humanitarian crisis is unfolding in